Yaani ile kujifanya kwako itaangusha madhabahu za Lucifer. Arabashaka, pokea roho ya ujasiri, pokea roho ya ujasiri. Leo adui zako watadondoka. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yaani unaweza ukakata tamaa kwa kitu ambacho ungechukua tu kajiwe kidogo. Up, adui anakushinda. Kwani Daudi alifanyeje? Daudi alifika mahali lijitu anamwambia wewe. Daudi akamwambia unanijia kwa fimbo na rungu na mikuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, wewe nijie kwa miungu yako. Tena maandiko yanasema Sauli akamvalisha. Sikiliza, ziko nyakati Mungu atatumia kitu kidogo dhaifu ili ajitwalie utukufu kwako. Sauli anamvalisha Daudi mavazi ya vita, halafu Daudi anasema siwezi. Maanake Mungu anamkataza Daudi asibebe hayo mavazi. Daudi anasema hapana, haya mavazi weka pembeni. Maanake Mungu anataka kujifunua kwa Daudi kwamba maana angepigana kupitia silaha ya Sauli, Sauli angesema ni kwa sababu nimemfundisha, ni silaha yangu ambayo imebarikiwa, ndio maana akamuua Goliati. Mungu akamwambia no, vua silaha za Sauli, usiende nayo. Maandiko anasema akajichagulia jiwe. Maanake Mungu alitaka kujitwalia utukufu ya kwamba yeye ndiye anayeweza kufanya. Nataka nikwambie ziko nyakati uliowategemea watakuacha, iwe kanisani, iwe kwenye huduma, iwe kwenye ndoa, watakuacha, iwe ndugu zako watakuacha. Wakati mwingine Mungu anataka ajitwalie utukufu, akijifunua ndugu zako hawatasema ni sisi, jirani hawatasema ni sisi, sijui shangazi hatasema ni mimi. Mume wako akipata kazi, shemeji mtu atasema mimi ndio nimempatia kazi, watasema ni Bwana. Mungu atainua mtu kutoka Mererani, Mungu atainua mtu kutoka Nairobi ambaye hana ufahamu, hana ukoo na wewe, atabeba familia yako, ili Mungu atakapokuwa anajifunua wote waliokuzunguka hakuna atakayesema kama sio mimi Mama Nancy asingejenga, kama sio mimi asingeishi kwenye hii boma. Nami nataka nikuambie utukufu wa Bwana utakuja, uliowategemea wataondolewa, Mungu atafanya mwenyewe. Kuna watu watatu vita vyako utapigana. Yuko atakayepigana, atapigana bila mume wako, atapigana bila mke wako, atapigana bila kaka, atapigana bila mdogo mtu, atapigana bila jirani, atapigana. Kuna mtu atakuitia kazi mbali na kaka yako, mbali na jirani yako. Kuna mtu atakupa mtaji mbali na familia ya kwenu, ili Bwana atakapojifunua utasema kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Sema fire, sema fire.
Wawekea adui zako moto uteleze, wasifikie kazi yako, ndoa yako, mifugo yako, afya yako, kanisa lako, mipango yako, kila unachopanga, kamera ziharibiwe wasikuone. Anayekufuatilia kwenye mipango yako, kila akipanga kufuatilia matatizo yanaongezeka kwake, kila akipanga anapata majanga, kila akipanga. Nataka nitamke, kila anayenifuatilia, kila anayekufuatilia, kila anayefuatilia kazi yako apatwe na majanga. Waishie njiani. Wakipanga kufuatilia mtoto wako shuleni, wanapanga hujawahi kuona? Niliwahi kusikia siku moja mtu mmoja ambaye alikuwa ni muombaji sana, akawa anaomba, anazindika nyumba yake kwa vitu vingi. Na sio hivyo tu, kulikuwa na mtu alizindika vitu vyake, watu waizi wakaenda kuvunja ile nyumba. Walipofika karibu na geti lake wakasahau, wakaenda, walikuwa wanaenda kwa mfano labda walikuwa wanaenda Ngaramtoni, wakajikuta wametembea kwa miguu mpaka Oronyosambu. Yaani ninachotaka leo tuweke moto utelezi kwa maadui zako. Hata wakitumwa kwako, yani wanashangaa, wanapigwa upofu. Walikuwa wanaenda kwa Mama Raeli, wakifika wanasema hapa tunajua, najua, mimi najua nitakupeleka. Wachawi wanaambiana, najua tutaenda kuangalia nyumba anayejenga, tutaangalia hiyo kiwanja, tukifika pale tutaimba sombolo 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 sombolo, hujengi na wanachahe wachafu pu, yani pu. Yani nataka niseme wakikaribia kwenye kiwanja chako wanapigwa ufahamu. Ni hapa eti, ni hapa eti. Mwaka huu wana kazi, mwaka huu Freemason wana kazi, mwaka huu wanafiki wana kazi, mwaka huu watafiti wa maisha yako wana kazi, mwaka huu anayefuatilia ndoa yako ana kazi, mwaka huu anayefuatilia afya yako ana kazi. Si wameshikana wakumalize, watupie moto utelezi. Ukiwatupia moto utelezi, si walikuwa wanakuja nyumbani kwako, mmoja anateleza pap, akidondoka huyo, jamani mnishike mkono mnitoe, akishika hivi na inge pap. Akishika mwingine anasema sasa wataanza kulaumu, wewe ndio umesababisha, wewe ndio umeniambia tukamloge fulani, wewe ndio umeniambia, angalia sasa matatizo, angalia sasa ni mtoto wangu amekufa, angalia sasa mume wangu amefukuzwa kazi, angalia sasa vitu haviendi. Rababa shaka. Na wakati wanakaa pale, malaika wa Bwana yuko njiani kuwakuta, watakatwa, watafekwa, watakatwa. Mtu mmoja aseme wakatwa.
Fire kama unanielewa. Sema fire kama unanielewa. Angalia Zaburi 18 mstari wa 36 41. Anasema umenifanyia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Anasema ukiangushwa katika ulimwengu wa roho ujue kimwili lazima utaanguka. Na unasema umeifanyia miguu yangu nafasi. Nataka ulimwengu wa roho uwe na hatua. Hebu sema leo nitawaangusha maadui. Nisomee kitabu cha mwisho nikutajie utajuaje huko kwenye haya mambo, alafu tuingie kwenye maombi. Kitabu cha mwisho, kitabu cha Kutoka 14. Kuna mtu amepata nisome kitabu cha Kutoka 14. Nikwambie Mungu alivyowafadhaisha maadui. Leo utawafadhaisha. Watasema, "He, tulikuwa tunamfukuzia neema. Hebu tukimbie maana moto umewaka." Na wakitaka kukimbia bahari itawazamisha. Wakitaka kukimbia malaika anawasubiri. Sema basi fire, sema fire. Sema fire. Sijui hujawahi kuona mtu anafukuzia watu alafu anakuja kwa hamaki, he, huyu unayemfukuzia sio mwenzangu. Akigeuka hivi kukimbia tena anakuta Muisraeli amesimama, malaika amesimama na upanga. Unakimbia wapi? Unakimbia wapi? Kitabu cha Kutoka 14:24 anasemaje? Anasema hivi: ikawa katika zamu ya asubuhi ya alfajiri, ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Mstari wa 25, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Waisraeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Maana yake anasema tukimbie. Bwana akachungulia asubuhi. Alipochungulia jeshi la Farao walikuwa wanafukuzia taifa la Israeli. Wakati wanafukuzia, nataka niwatangazie maadui zako, wakati mwingine njia za wateule sio za kufukuzia. Na mimi nataka niwatangazie adui zako, wana balaa bulue ni mteule uliyeteuliwa na Bwana, anayekufuatilia ataona cha moto. Maana mapito ya mtakatifu sio mapito ya adui. Chakula cha mtakatifu sio chakula cha adui. Natamka mapito yako ni mapito ya Bwana. Walipokuwa wanafukuzia, maandiko yanasema Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika zamu ya alfajiri, akalifadhaisha. Amelifadhaisha. Amefadhaishaje? Anasema akaondoa magurudumu ya magari yao. Yaani maana yake magari yanakimbia lakini hayamkuti Israeli. Yanaenda hayamkuti Israeli. Ndivyo itakavyokuwa leo. Anayefuatilia uchumba wake atakukuta. Anayefuatilia nyumba yake atakukuta. Anayefuatilia masomo ya watoto wake ataikuta. Anayefuatilia afya yake ataikuta. Wanaofuatilia duka lako leo ni mwisho. Watatumwa usiku, watakuja kufika si saa ngapi, wamechoka. Arabashaka. Sema leo wafadhaishwe na moto utelezi, hawatafikia kazi yangu. Shida watu wengi hapa, hata je mmewekea moto utelezi. Unaenda kufungua duka, kumbe umetelezeshwa. Kila saa unafanya tu hivi. Hujawahi kuona mtu anateseka barabarani mpaka anafika nyumbani, alitakiwa kufika saa 2 kazini. Anasema, jamani kulikuwa na mvua, nimeanguka sijui mara 10, gari imekwama, tumetoka kwenye matope, tumefika saa 12 kazini. Unafika saa hii wateja hawapo. Kumbe katika ulimwengu wa roho umewekewa moto utelezi. Saa ambao unatakiwa uwe kazini haupo kazini, lakini kimwili umesimama pale, lakini miguu yako ya hatua zako hazipo kazini. Mtoto wake anaenda shuleni, hatua zake yuko kwenye utelezi, anateleza tu, anaenda tu shuleni, anateleza tu, lakini mwilini ameshafika shuleni, lakini rohoni bado yuko njiani. Saa wenzake kengele imegongwa, anatoka nje, ndio yeye anafika shuleni. Ndio wale watoto wanakuja kupata ufahamu saa mwalimu ametoka darasani. Maana saa wengine wanatoka, ndio saa anaingia shuleni. Kumbe aliwekewa moto utelezi njiani. Ndio wale watu wanapata pesa hawafanyii maendeleo, wanakuja kufanya kwa kuchelewa. Yaani kuna watu wanafanya vitu vyao kwa kuchelewa. Nataka nitamke, hautafanya kwa kuchelewa, utafanya kwa wakati. Natamka baraka zako ziko kwenye wakati. Wanaokuchelewesha barabarani, kamba za mauti zitakatika leo, hawatakuchelewesha, utafika kwa wakati.